Uhali gani mtazamaji wa Zone Media, naitwa Victor Moshi na kama kawaida tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kwenye upande wa siasa za kimataifa. China inaaminika sana kwamba ni nchi ambayo inaweza ikaleta suluhu ya upatanishi kwenye mazungumzo ya nyuklia ya Iran. Na viongozi mbalimbali wa Iran wamekuwa wakizungumza mara kwa mara kwamba China ni moja kati ya nchi ambayo wanaiamini sana kwamba inaweza kuja chini kuzungumza kuhusiana na masuala yote ambayo yanaikumba Irani kwenye mpango mzima wa nyuklia. Tunafahamu kwa sasa hivi bado hakuna mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yameweza kufikiwa kati ya Marekani pamoja na Irani baada ya Irani kukataa kata kata maombi kadha wa kadha ya Marekani kwenye mazungumzo ya nyuklia. Hii ni baada tu ya vita vya siku 12 kuweza kumalizika. Sasa tukaona kauli nyingi za viongozi wa Irani akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi, lakini vile vile msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Irani Esmail Baghaei pia wamekuwa wakizungumza wazi kwamba hawataki mazungumzo yoyote na Marekani hadi pale ambapo matishio ya kiusalama yataweza kuisha katika nchi yao. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Irani Ismail Baghaei amesema kwamba China inaweza kuwa na mchango mkubwa na wa kujenga katika mchakato wowote wa kidiplomasia unaohusiana na suala la nyuklia la Irani. Kwenye vita vya siku 12 kati ya Israel na Irani ambavyo viliweza kulindima kwelikweli, China ilionekana kuwa moja kati ya nchi ambayo inapenda sana diplomasia kwenye mzozo huu, na iliweka wazi kwamba mzozo huu hauwezi kumalizwa kwa nguvu za kijeshi bali kwa mazungumzo ambayo wataelewana viongozi baina ya mataifa hayo mawili. Na hapa Iran ameweka wazi kwamba nchi pekee ambayo anaiamini kwamba inaweza kufanya mazungumzo ya kidiplomasia ni nchi ya China pekee. Kwa nini China? China kwanza ni mshirika mzuri kabisa wa Irani, lakini vile vile licha ya kuwa hivyo tu, inasemekana hata hapo katikati kwenye vita vya siku 12 baada ya vita kuweza kumalizika, aliweza kuipatia silaha nchi ya Irani, na silaha hizo zilikuwa za mpango asili zaidi kwa ajili ya makombora ya kuweza kujilinda kwa ajili ya maadui zake. Ndio maana pia hata viongozi wa Irani wamekuwa wakitilia mkazo kwamba China ni moja kati ya nchi ambayo inaweza kuleta suluhu. Sasa Ismail Baghaei akizungumza na mwandishi mmoja wa habari kutoka kituo cha Phoenix TV kutoka China, Baghaei alieleza kuwa safari ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ambayo alienda China kwenye mkutano wa baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa Shanghai Cooperation Organization ni fursa muhimu ya kukutana na maafisa wa China ikiwemo waziri wa mambo ya nje wa China kwa ajili ya kujadili maendeleo na mahusiano ya pande mbili na masuala ya usalama wa Asia Magharibi. Baghaei akasema, na nukuu hapa, tunaendelea kufanya mashauriano na mazungumzo na maafisa wa China kuhusu maendeleo ya kikanda na kimataifa pamoja na masuala ya pande mbili, alisema Baghaei. Tunaamini China inaweza kuwa na nafasi ya kujenga na yenye ushawishi katika mchakato wowote wa kidiplomasia kuhusu swala la nyuklia la Iran. Lakini pia Baghaei alifafanua kuwa moja ya mada kuu zitakazojadiliwa kati ya waziri wa mambo ya nje wa Iran na mwenzake wa China ni hali ya usalama wa Asia Magharibi, hasa kufuatia mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Lakini katika kujibu swali kuhusu nafasi ya China katika mchakato wa ujenzi mpya wa Iran baada ya vita vya siku 12, Baghaei alieleza kuwa China ina rekodi nzuri katika sekta ya uchumi na maendeleo ndani ya Iran. Na nukuu tena, kama taifa linalokuwa kutoka kusini mwa dunia, China ina nafasi kubwa ya ushawishi wa mtazamo wa mbele. Inaweza kuwa na mchango mkubwa katika ujenzi mpya wa maendeleo wa kiuchumi ya Iran, mchakato ambao tayari umeanza na utazidi kuimarika kupitia makubaliano ya miaka 25 ya mataifa haya mawili, aliongeza msemaji huyo Ismail Baghaei. Ushirika wa China na Irani ni mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ushawishi wa China unakuja kufuatia teknolojia yake kubwa kabisa ya kijeshi ambayo anaweza akaisambaza kwenye nchi washirika, mfano kama Iran. Na Irani anaonyesha kumwamini China na kutoziamini nchi za magharibi, kwa sababu nchi za magharibi ziko upande wa Israel, lakini vile vile ziko upande wa Marekani. Kuna nchi kama Uingereza zimekuwa zikitoa kauli za vitisho kwenda katika nchi hizi. Hata bunge la Ulaya pia limekuwa likitoa kauli za vitisho kwenda katika nchi ya Irani kufuatia mashambulizi yale ya siku 12. Lakini vile vile hata nchi hizo pia hazikuweza kulaani yale mashambulizi ambayo Israel na Marekani waliweza kuyafanya. Si nchi ya China pekee, hata nchi ya Urusi kupitia Rais Vladimir Putin. Vladimir Putin alizungumza na Rais Donald Trump, akaweka wazi kwamba mtazamo wake ni kwamba Mzozo huu umalizwe haraka kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo tu na si kutumia nguvu ya kijeshi. Na bado Marekani ni kama vile alishinikiza Irani kufanya mazungumzo kwa nguvu baada ya kuweza kuishambulia. Aliamini kwamba yale mashambulizi ambayo aliweza kuyafanya yatailazimisha nchi ya Irani kuingia katika mazungumzo, lakini sivyo hivyo ilivyokuwa, na ndio maana hadi Irani ikaweza kuwafukuza kabisa wale maafisa wa shirika la nishati ya atomic duniani IAEA, wakaondoka kabisa nchini Irani kwa sababu walibakia pale, lakini pia hata kufikiria kupiga marufuku Rafael Grossi, mkurugenzi wa shirika hili la IAEA, alipigwa marufuku kuweza kuingia nchini Irani. Yote hiyo ni wasiwasi mkubwa ambao wako nao kuhusiana na ushirika wa shirika hili la atomic duniani IAEA juu ya nchi ya Irani na kwenye vinu vyake, kwamba imekuwa ikitoa ripoti za uongo, ripoti ambazo ni za uchochezi, na ndizo ripoti ambazo zimefanya hadi Irani ikaweza kushambuliwa. Kwa hiyo vuguvugu ni kubwa ambalo linaibuka hapa Mashariki ya Kati, ambapo Irani tayari amekwisha weka imani yake kwa China kwamba ni nchi ambayo anaiamini inaweza kuleta suluhu kwenye mazungumzo ya nyuklia ya Irani baina ya Marekani pamoja na Irani. Na Marekani yeye lengo lake kubwa ni kwamba anataka Irani iweze kusitisha mpango wake wa kuweza kurutubisha uranium kwa kiasi kikubwa. Imeonekana kwamba Irani imekuwa ikirutubisha uranium kwa kiasi kikubwa sana kwenye vinu vyake vya nyuklia, kiasi cha kwamba Marekani ikapata wasiwasi kwamba endapo Irani labda itakuwa na silaha za nyuklia za kutosha, inaweza kutishia amani ya dunia. Lakini Irani pia alisisitiza kwamba yeye mpango wake huu wa kuweza kurutubisha uranium kwa kutengeneza nyuklia ni mpango wa matumizi ya amani, kwa maana kwamba atatumia nyuklia kwenye masuala ya dawa, atatumia nyuklia kwenye masuala ya nishati, nikizungumzia umeme na mambo mengine, lakini pia atatumia nyuklia kwenye mambo mengine ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo hutengenezwa kwa kutumia uranium. Sasa bado wasiwasi ni mkubwa kwa sababu kuna vita vya kikanda sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati. Kuna wale washirika wakubwa wa Irani kama Wahouthi, kama Hezbollah, pia kuna Hamas pia na sehemu zingine pia wamekuwa wakiungwa mkono na Iran. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba Israel inaweza kuingizwa matatani katika eneo hilo kwa sababu ni nchi ambayo imezungukwa na mahasimu wengi sana katika eneo lake, na ndio maana vita vimekuwa haviishi katika Mashariki ya Kati. Wamekuwa wakipigana mara kwa mara, wamekuwa wakitupiana pia vitisho mbalimbali vya maneno kwenye eneo hili la kikanda, kiasi cha kwamba bado wasiwasi unazidi kuongezeka kwa pande zote mbili. Ndio maana hata pia Irani imekuwa ikikemea vikali kila siku tangu mzozo huu ulipoweza kutafutiwa suluhu ya amani tarehe 24 mwezi wa 6. Ukichukua tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka sasa hivi inakwenda hii tarehe 16 mwezi wa 7, ni kama vile wiki mbili na kidogo hivi zimeweza kutimia tangu mzozo huu kuweza kutafutiwa suluhu yake kubwa kabisa. Ndio maana hadi sasa hivi bado Marekani amekuwa akishinikiza kutaka mazungumzo yaweze kufanyika kwa haraka zaidi juu ya mpango wake huu, japokuwa aliweka wazi kwamba Irani imepata madhara makubwa kwenye vitu vyake vya nyuklia, lakini haiwezi mashambulizi yale hayawezi kuweza kufanya kabisa Irani ishindwe kufanya urutubishaji wa uranium, bali watachelewesha kwa miezi kadhaa. Ndio maana bado wanasisitiza kwamba mazungumzo yatafanyika endapo Marekani na washirika wake wataacha vitisho juu ya nchi ya Irani. Sasa mtazamaji, nimekuletea taarifa hii kwamba kwa nini Irani inamwamini sana China kwenye kuleta mazungumzo chanya kwenye swala hili la nyuklia. Basi jiunge nasi hapa hapa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi.